Sasa tarehe 10 usiku, yani kuamkia 11, ndio tukio la kuibiwa ng'ombe lilifanyika. Hawezi walipovunja ukuta wa fence wakaingia ndani, wakapiga tindo, wakatengeneza njia kwenye ukuta, wakabomoa zizi ambayo nimetengeneza kwa miti migumu, ikang'olewa na mabanzi yake, wakapitisha ng'ombe walioona kwamba inawafaa. Nilikuwa ng'ombe kubwa sana, ina mimba, labda ina kilo zaidi ya 100. Baada ya kuwa wameichukua, wakati wanaitoa ililia kalia, lakini basi tukasema labda inazaa kwa sababu ilikuwa na mimba kubwa, lakini kumbe ni kipindi wanaitoa. Basi si tukalala tukajua tu ng'ombe zina kawaida ya kulia usiku. Asubuhi mama ndio anakuwa wa kwanza kufungua mageti nini na kufungulia kuku na kadhalika. Sasa kaitwa kaangalia, mbona hapa kuna topo? Ndio akagundua sasa hapo nje kucheki ng'ombe, ng'ombe zenyewe ni chache, akakuta ng'ombe huyo hayumo. Ndio kufuatilia sasa hiyo hapo kuchochoro nini, lakini zile nyayo zikapotea kwenye barabara. Nadhani walifuta, wana system hiyo. Baada ya kuwa wamefuta basi wakarudi, lakini baadaye wakafuatilia kwenye shamba la pili hapa ambao tumelima mahindi. Ndio kugundua sasa mahali ilipochinjwa. Wakati huo mimi niko kwenye msiba na wana kijiji wengine. Ndio kijana mmoja akaja, wewe mzee umeibia ng'ombe? Ndiyo. Hebu njoo kidogo. Kwenda tu kidogo katikati ya mahindi kwenye mchanga ambao umemwagwa pale kwa ajili ya ujenzi, huwa hatupalimi. Wamelaza kwenye majani tu, wakachinja, wakatoa mtoto, wakatupa hapo. Mali nyingine yote wakabeba usiku huo. Hatukujua ni nani, kwa sababu mawazo ya kukisia nani sasa mwenyeji kiasi hicho hamna. Mbia au wa Mwaturoli sasa wamehamia Magogo A kwa sababu hakuna ulinzi shirikishi. Sasa mimi ninachoomba au ninachopendekeza kwa serikali ya mtaa isiache ule ulinzi shirikishi kama walivyokuwa wameanza wakati tunamchagua mwenyekiti huyu ambaye amerudi. Mwanzo amefanya vizuri. Sasa inawezekana kabanana sasa au sijui, lakini kutokuwepo hiyo itatuongezea yani uhalifu. Kwa mfano, alikuwepo afisa magereza hapa juu, amepanga hizi nyumba, amehama, aliibiwa kila kitu, basi akahama. Haya, juzi juzi pamoja na mimi kuibiwa, lakini kuna aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mzee Seke, yuko senta ya pili kutoka hapa, ni senta ya tatu. Naye ameibiwa ng'ombe wawili. Jirani yangu Mzee Marekana kaibiwa nyakati hizi za Christmas. Unaona, jirani yangu sijui mama ni, mimi nilikuwa sijui, kumbe na waandishi walimuona huyu, kuna jirani ameibiwa nguo au si vibaka. Pangekuwepo na ulinzi shirikishi na patrol za polisi, pamoja na kwamba ni wachache, tuwaombe basi walau once per week polisi apite, lakini wapige paranja. Kuna vijana ambao hawana kazi, wanaamkia aidha pombe na hizi mapuru haya, sijui mnayahitaje. Sasa hana kazi, anaona atapataje pesa ya kunywea, atapataje pesa ya kupeleka kwa darling, atapata wapi?